Najua sisi tuna baba tofauti na watu ambao hawana baba. Mtu ambaye hana baba anakuwa ni chokora. Anaweza akaongea chochote, akaropoka chochote. Na hata ukimwambia hapa umeongea vibaya, ataanza kukuambia hapana. Lakini mtu mwenye baba akiongea vibaya, baba yuko nyuma hapa anamwangalia, kwa sababu kuna umuhimu sana sana kuwa na baba wa kiroho. Amina. Kuna umuhimu mno. Kuna watu hawana baba wa kiroho, unaona wanateseka tu, unaona tu wanahangaika, kwa sababu baba wa kiroho ni anwani, ni guidance. Baba wa kiroho ni kiongozi, anakuongoza. Unatakiwa uende namna gani, unatakiwa uende wapi, unatakiwa ufanye nini. Ndio baba wa kiroho namna alivyo. Ndio umuhimu wa baba wa kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yakobo wakati ametoka kwao, ameenda kwa mjomba wake Laban. Akakaa kule miaka kama zaidi ya 20 nafikiri. Akatumika. Alafu Mungu akambariki kule kule. Alifanyiwa hila fulani, lakini Mungu huko huko akambariki. Lakini baadaye akiamka hivi anaona wale mashemeji hawamwangalii vizuri. Mashemeji zake, kwa sababu ameoa dada zao. Kwa mashemeji zake wale wanaanza, yani wanaona kama mali alionayo amemuibia baba yao. Alafu kadri alivyoendelea kuongea, akaja akagundua hata baba mwenyewe yule Labani, yule baba mkwe, hamuangalii vizuri. Yakobo alichoona, akaona hapa kinachofuata ni kuuawa, akaamua kutoroka. Akatoroka na mali zake na wake zake, akaondoka. Mzee Labani alipopata ile habari, aliapa akasema, nikimkuta namuua. Lakini Biblia inasema hivi, alipomfikia Yakobo akasema, Mungu wa baba yako amenitokea akisema usimdhuru Yakobo. Alikuwa ni Mungu wa nani?
Baba yake.
Wa baba yake. Sasa Yakobo angekuwa chokorasi angekufa tu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa na baba wa kiroho.
Amen. Amen.
Watu wanaokataa, kuna watu wasema baba ni Yesu peke yake. Na mimi namuuliza mtu, naitwa nani? Anakuambia naitwa Rashidi. Rashidi nani? Juma. Juma ni nani? Maana sasa Biblia inasema msimuite mtu baba duniani. Sio kweli. Ni watu ambao hawataki kukaa chini ya uongozi. Kwa hiyo tunapokuwa hivi tunamshukuru sana sana baba yetu wa kiroho, kwa sababu hivi tulivyo ni kwa sababu ya malezi yake.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.